Swala la mtoto kupotea unalichukuliaje? Kwa sababu nakuona mwenzangu hujali kabisa kuhusu hili, umekaa tu kimya. Kumbuka yule ni mtoto na ni binadamu, sio kuku.
Hivi Mama Tandi, kwa hiyo toka asubuhi wewe hapo umekaa kimya, umekuwa mpole, umekuwa mnyonge, umekosa amani kabisa. Hivi ni kwa ajili ya hilo? Mama Tandi, ni mapema mno kuingiza mawazo kwenye hilo, eh? Mimi mmeo nina imani kwamba mtoto yupo na yuko salama tu, na pia ukizingatia kwamba hili swala tumefikisha kwenye vyombo vya sheria, si unajua? Kwa hiyo ina maana kwamba tayari tupo tunasaidiana juu ya hilo, lakini utakapoanza kuwaza na kama hivi unalialia, unatoa machozi, ina maana tayari wewe umeshalipitisha kwamba tayari limetokea baya, si ndio maana yake?
Lakini Baba Tandi, sikuoni hata kama una moyo wa huruma hata kidogo. Kumbuka mimi ndo nilibeba ujauzito, wewe uliweka mbegu tu na mimi nikatunza zile mbegu miezi 9 tumboni mwangu. Maumivu niliyopitia katika hiyo miezi 9, na mtoto wangu anaondoka hivi hivi tu, hivi hivi tu. Sijui kama amelala kwa mwanaume au kwa marafiki au kimemkuta kitu gani kibaya mtoto wangu. Mimi nakaa tu hapa nifurahi, nafurahi na nini?
Acha hizo Mama Tandi, acha. Usifikie hatua hiyo Mama Tandi. Mama Tandi, hebu nisikilize ninachokwambia. Hata mimi pia nina uchungu, unaelewa? Hata mimi nina uchungu pia.
Haya, sawa kati.